感谢你拨冗来会见我和我的。
Kiongozi huyo ambaye yuko nchini amempongeza Dr. Shein kwa juhudi zake za kuiongoza Zanzibar na kuweza kupiga hatua kubwa za maendeleo sambamba na kuimarisha amani na utulivu hapa nchini, na kusisitiza kuwa hatua hiyo ya kuziunga mkono sekta hizo za maendeleo ikiwemo ujenzi huo wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa Zanzibar kutaimarisha sekta ya utalii. Amesema kuwa tokea Dr. Shein kuwepo madarakani, Zanzibar imeendelea kupiga hatua kubwa za maendeleo na kuongeza kuwa kuchaguliwa kwake tena na wananchi kwa kipindi cha pili madarakani kuendelea na wadhifa wake huo kumezidi kuiletea maendeleo Zanzibar. Kiongozi huyo amemweleza Dr. Shein kuwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China pamoja na chama chake cha CPC kimekuwa na uhusiano wa muda mrefu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM. Kiongozi huyo wa CPC amemweleza Dr. Shein kuwa hakuna sababu ya kuvunjika kwa uhusiano uliopo na kueleza dhamira ya serikali yake kuendelea kutoa ushirikiano kwa Zanzibar pamoja na kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kuhusu sekta ya afya, kiongozi huyo ameeleza kuwa China itaendelea na utaratibu wake wa kuleta madaktari Zanzibar kwa kila baada ya muda uliopangwa ili kuimarisha utamaduni huo ambao ulianzishwa tokea mwaka 1965. Katibu Jinlong amesifu jitihada zinazoendelezwa na CCM ambazo zina itikadi zinazofanana na CPC, hatua inayoonyesha wazi ukomavu wa CCM kisiasa ambayo inawafanya wananchi walio wengi waendelee kukiamini chama hicho kutokana na sera zake imara za maendeleo kwa ajili ya kuimarisha ustawi wa wananchi wa Tanzania bila ya ubaguzi. Aidha, ameeleza umuhimu wa viongozi wa vyama vya CCM na CPC kutembeleana ili kubadilishana mawazo na kuimarisha uhusiano na umoja wao wa kihistoria uliopo kati ya vyama hivyo. Sambamba na hayo, mjumbe huyo wa kamati kuu ya CPC ametoa pongezi kwa wananchi wa Zanzibar, serikali na Chama cha Mapinduzi kwa mapokezi mazuri walioyapata wakiwa hapa nchini, yeye na ujumbe wake. Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa ujio wa kiongozi huyo hapa nchini na kusisitiza kuwa hatua hiyo ni uhusiano mwema na ushirikiano uliopo kati ya CCM na CPC pamoja na serikali za China na Tanzania. Dr. Shein amesema kuwa azma ya China kuendelea kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha miradi ya maendeleo ukiwemo mradi wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri na uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume kutaimarisha ukuaji wa uchumi sambamba na kuimarisha sekta ya utalii. Ameeleza kuwa asilimia 80 ya fedha za kigeni zinatokana na mchango mkubwa wa sekta ya utalii ambayo pia huchangia asilimia 27 ya pato la taifa. Ameongeza kuwa serikali ya China imeweza kuiunga mkono Zanzibar katika sekta mbalimbali za maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo, ambapo mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964 ambayo China ni miongoni mwa nchi ya mwanzo kuyatambua, ambapo pia serikali hiyo ilianzisha kilimo cha umwagiliaji maji hapa nchini. China pia ilijenga viwanda mbalimbali kikiwemo kiwanda cha sigara, kiwanda cha viatu pamoja na viwanda vidogo vidogo sambamba na kuleta wataalamu wa fani mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa upande wa sekta ya afya, Dr. Shein amesema kuwa serikali ya China imeweza kuunga mkono sekta ya afya kwa kuleta wataalamu wa sekta hiyo tokea mwaka 1965 na ujenzi mpya wa hospitali ya Abdallah Mzee pamoja na vifaa vya hospitali hiyo na hospitali ya Mnazi Mmoja. Sambamba na hayo, Dr. Shein amesisitiza kuwa hakuna jambo linaloweza kuondosha uhusiano wa kihistoria kati ya CCM na CPC pamoja na uhusiano wa serikali zake, ambapo ametuma salamu za pongezi na kumtakia afya njema Rais wa China Xi Jinping na kupongeza hatua kubwa za maendeleo zilizofikiwa na nchi hiyo sambamba na kuimarika kwa uchumi wake. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.